Kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka. Ni mgombea ubunge wa jimbo la Tunduma, lakini pia ni mbunge niliyemaliza muda wangu na sasa nimegombea tena nafasi hii na nimejiandaa kushinda kwa asilimia kubwa kwa sababu ya jinsi gani ambavyo nilifanya kazi vizuri na wananchi wangu wa mji wa Tunduma. Kwa sasa hivi niko kwenye kampeni. Ahadi ya kwanza kabisa nisema kwamba mkinichagua kwa mbunge wenu nitahakikisha kwamba napambana kuhakikisha kwamba maji yanakuja kwenye mji wa Tunduma. Na sasa hivi kuna miradi 7 ambayo inatekelezwa kwenye mji wa Tunduma. Huko mradi mmoja unatekelezwa kwenye kata ya Chipaka, tumejenga tenki ya lita 100,000 inasambaza maji Chipaka na mtaa wa Katete. Lakini kuna tenki lingine liko mjini katikati hapa shule ya Tunduma linasambaza maji mjini Tunduma mjini, Muungano, kata ya Muungano, lakini kata ya Mwakakati na Maporomoko. Lakini pia tumejenga tenki lingine hapo Makambini linamwaga maji kata ya Makambini, lakini pia linapeleka maji kata ya Sogea. Tumejenga tenki lingine kata ya Mpemba ya Mpande linapeleka maji Mpande kati, lakini pia linapeleka maji mtaa wa Ipito. Tumejenga tenki lingine kata ya Chiwezi linapeleka maji na Mole, wanakunywa maji mtaa wa Sanzia, wanakunywa maji sasa hivi mtaa wa Chiwezi. Lakini pia kuna tenki kubwa kabisa tumejenga hapo kata ya Chapwa, linapeleka maji kata ya Chapwa, linapeleka maji kata ya Katete na linapeleka maji kata ya Mpemba, wananchi wanapata maji. Kwa hiyo ni ahadi ambazo nilikuwa nimezitoa, lakini pia niliwaahidi kabisa kwamba tutajenga hospitali yenye hadhi ya wilaya. Ukienda Mpemba sasa hivi pale tumejenga hospitali yenye hadhi ya wilaya ghorofa moja na hospitali ile iko vizuri. Lakini pia niliwaahidi kukarabati kituo cha afya. Nitakachokwenda kukifanya sasa hivi nitahakikisha kwamba kwanza nakwenda kumaliza asilimia 25 ya maji ya ukosefu wa maji kwenye mji wa Tunduma, tukimaliza mtandao wa maji ambao tulikuwa na budget karibuni ya bilioni 1 kwa ajili ya kuweka mtandao wa maji kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nikishachaguliwa tena na kwenda kumaliza hiyo asilimia 20 ili wananchi wa mji wa Tunduma waanze kupata maji kwa asilimia 100. Lakini pia kuna nimewaahidi kuhakikisha kwamba nakwenda kupigania chuo cha VETA kwenye mji wa Tunduma. Sababu wako vijana wangu wengi sana wanamaliza darasa la 7, wengine form 4 wanashindwa kuendelea na masomo, tu watakwenda kupata ujuzi ili wajiajiri na kuhakikisha kwamba wanakwenda kujenga maisha yao na maisha ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nimewaambia kwamba nitakwenda kupigania hayo, lakini pia nitaendelea kuboresha elimu kwenye mji wa Tunduma. Wakati tunaingia madarakani mwaka 2015 tulikuwa na shule 20 tu. Kwa hiyo miaka mitano tumejenga shule za msingi 22 kwenye kipindi hicho. Lakini bado msongamano wa watoto madarasani ni mkubwa. Kwa hiyo kinipa miaka mitano tena ninataka kwenda kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa mengi zaidi ili kupunguza msongamano wa watoto madarasani, na tutakwenda kujenga madarasa haya kwa gharama nafuu kabisa. Hii michango ya shilingi 10,000 10,000 20,000 ninakwenda kuiondoa. Nataka tuwe na mchango wa hiari wa wananchi wa shilingi 2500. Kwa kweli mwenendo wa kampeni zangu kwenye mji wa Tunduma uko vizuri kwa asilimia 100. Na nikwambie tu kwamba mwenendo wa kampeni kwenye mji wa Tunduma nikijaribu kufananisha na mwaka 2015, safari hii nimefanya kampeni vizuri sana. Ni siku 60 zote nimezitendea haki, hakuna siku sijafanya kampeni. Kila siku nimepanda jukwani, nimezungumza na wananchi, nimeomba kura kwa wananchi, na siku zote nikifika kwa wananchi naomba kura kwa weledi mkubwa, kwa sababu najua kabisa kiongozi anachaguliwa na wananchi. Kwa hiyo mimi niko tofauti sana na mgombea wa CCM. Akifika kwenye uchaguzi, akifika kwa wananchi wamejikusanya, anasema yeye ameshinda, hata akipata kura mbili watamtangaza. Na hili jambo la kusema akipata kura mbili watamtangaza, wananchi wa Tunduma wamesema wako tayari kulinda kura zangu nyingi ili huyu mwenye kura mbili aweze kwenda kulima. Kwa hiyo kampeni ziko vizuri. Watanzania wanaona, dunia inaona, kwa sababu wanasema uchaguzi haufichiki. Uchaguzi ni kampeni, na ndio maana kuna muda wa kufanya kampeni. Kwa hiyo uchaguzi ni kukubalika. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo wananchi wengi kabisa wanamkubali Tundu Antipas Mughwai Lissu kutaka awe rais wao. Na wanamkubali wakiwa na sababu nyingi tu za msingi. Kwanza wanajua kabisa kwamba ni mtu anayetaka haki, anataka uhuru, lakini anataka maendeleo ya watu. Anatofautiana sana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye kwa tafsiri ambayo tunaitoa sisi amekuwa rais wa vitu. Na ndio maana tunawaambia, tunasema wananchi wengi tunawaambia, tunasema nchi ya kwanza kuwa na flyovers nyingi katika nchi za Afrika Mashariki ni Ethiopia. Lakini nchi ya kwanza kuwa na ndege nyingi katika nchi za Afrika Mashariki ni Ethiopia. Lakini nchi ya kwanza kuwa na reli ya umeme au treni ya umeme standard gauge ni Ethiopia pia. Lakini tujiulize Watanzania, ni wahamiaji haramu wanatoka kwenye nchi gani? Wamekimbia reli, wamekimbia ndege, wamekimbia flyovers. Ndio maana tunasema nchi yoyote ambayo itajikita kwenye maendeleo ya vitu, wananchi wake kwanza watakosa furaha, lakini pia watakosa huduma muhimu ambazo sasa tunazikosa katika nchi hii. Tunahitaji kubadilisha kiongozi ili kuhakikisha kwamba tunapata kiongozi atakayeweza kwenda na maendeleo ya watu na kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele. Kwa matatizo mengi sana ambayo yamenipelekea leo nizungumze kwenye vyombo vya habari.
Hasa kwenye mji wa Tunduma. Nasikia na maeneo mengine, lakini kwenye mji wa Tunduma zaidi. Kwanza jambo la kwanza nataka kusema tu kwamba Watanzania wa Tunduma wameamua kunipigia mimi kuwa mbunge wao kwa wingi kabisa. Hata wana CCM wamekubali kunipigia mimi, na wamekubali kwa sababu tu wanaamini kabisa kwamba mimi ni kiongozi bora na nimewatumikia muda mrefu sana. Mara kwanza nilikuwa mwenyekiti wa mtaa mwaka 2009, mwaka 2010 wakanichagua kuwa diwani wao wa mji wa Tunduma, ambao mji wa Tunduma ulikuwa na kata moja, lakini sasa hivi una kata tatu, una kata 12 ambazo zimetoka kwenye kata moja nilikuwa naiongoza. Mwaka 2015 wakanichagua kuwa mbunge wao, na baada ya hapo nimefanya kazi kwa weledi mkubwa, na sasa wameamua kunirudisha tena kwamba ni lazima watanichagua kuwa mbunge wao. Kwa kikubwa tu ni kwamba mimi nataka kutoa rai kwanza kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi wasimamie uchaguzi huu kwa haki. Wasimamie uchaguzi wa huru na haki, na wanachokizungumza kwenye vyombo vya habari wamaanishe.